Little across from the depot on a bus tour she took off her ring.
Maisha ni safari. Dickson Kambutu ni msomi wa degree ya sanaa na elimu, lakini sasa ni mpiga gita na mwimbaji wa nyimbo za watu na za kwake alizozitunga.
Thought I'd get closer, so I walked on over. Sat down
Maisha yake kwa sasa yapo katika ufukwe huu wa Coco Beach ambapo hujiingizia kipato kwa kuwaimbia watu nyimbo anazozitaka kupitia kitabu chenye orodha ya nyimbo za wasanii mbalimbali duniani. Historia yake imeanzia mbali akiwa ni mzaliwa wa mkoani Morogoro ambaye alikacha ajira ya serikali ya ualimu kutokana na changamoto za kikazi, ambapo kutokana na ugumu wa maisha amejikuta akiwa mmachinga wa muziki.
hungry for laughter. He ever laughter, come after wherever the other. In the mirror I saw him, I closely watched him.
Anasema nashukuru Mungu riziki inaingia na ana ndoto za kuwa msanii mkubwa na kuwasaidia wengine duniani.
Eyes, he looked out of place.
Ni exclusive ya Millard Ayo na Ayo TV na msimulizi wako Mikandaba.
Man who sat there beside me, he had a strange look on his face. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, Kilosa Kimamba, na nimesoma huko shule ya msingi na sekondari mpaka kidato cha nne.
Big hands were closed. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead.
Kidato cha tano na cha sita nikasoma shule ya sekondari Songea, Songea Boys, na chuo kikuu nikasoma SAUT Tabora, AMUCTA, na nikafanya kazi serikalini miaka 3, lakini 2017 nikawa nje ya ajira.
He started shaking, his big heart was breaking. He came to the woman to live to see. Oh, hungry children and a crop in the field.
2018 nilikaa kidogo bila kazi, ila mwezi wa 11 ndio nikaanza kufanya masuala ya mziki wa live guitar, kupiga guitar live na kuimba, marching guy musician. Mimi nina degree ya kwanza ya sanaa na elimu, Bachelor of Arts with Education, katika somo la jiografia na Kiingereza.
Ni kwa nini umeamua kufanya muziki maeneo ya fukwe hasa za Coco Beach?
Kwa watu walionielekeza eneo nilipokuwa ninakaa Tegeta, Madale, Msigani, wamenielekeza kwamba Coco Beach ni sehemu nzuri ambapo kuna watu wengi wanapenda mziki wa live guitar. Kwa hivyo nilianzia beach tofauti na hapa kwa sababu zilipendekezwa nyingi, beach na hotels, lakini mwishoni nikafika Coco Beach na nikaona kweli nikilinganisha na beach ambayo nilianzia Gymkhana, Coco Beach papo vizuri zaidi kwenye swala zima la soko.
Kitu ambacho huwezi kusahau tangu uanze harakati zako za kimuziki.
Kitu ambacho sitokisahau ni siku moja ambapo niliwapigia wamama, walikuwa wanne, wamama watu wazima, walikuwa kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wao mmoja. Walikuwa wametandika majamvi chini, wamezungusha magari yao hapo. Niliwapigia kama nyimbo 7 hivi, ila nilivyomaliza walinilipa shilingi 400, 400. Na yule aliyenipa hiyo pesa akasema, jamani, hakuna mwenye 100 hapo, tumuongezee ifike 500. Ilitafutwa hiyo 100, ilipatikana, lakini ilikuwa ni 100 chafu sana. Kitendo kile kiliniuma kwamba kwa kitendo cha kunilipa 400 kwa nyimbo 7, nitapiga nyimbo ngapi mpaka nipate hela ya kula, hela ya kununua maji, nauli na hela ya kufanyia mambo mengineyo. Kichwa kilikuwa kinaniuma, nilikuwa nina hasira sana, lakini baadaye nilitulia na niliendelea na shughuli zangu.
Tungehitaji kufahamu ni zipi gharama za kuimba wimbo.
Kwa gharama, kwa sasa ninafanya shilingi 3,000 kwa nyimbo moja, kwa sababu soko sio zuri sana na watu wanalalamika hawana pesa, wanasema vyuma vimebana. Ingawa kuna msimu kwamba kama msimu huu, msimu wa mvua ni msimu mgumu kidogo upande wa soko. Nina uhakika wa kutengeneza takriban 20,000 mpaka 30,000 kwa kila siku.
Ni kwa namna gani unatumia kile unachokipata?
Kwa kiasi kikubwa pesa ambazo nimezipata kwa hatua za awali nazitumia kuboresha muonekano wangu, niwe na muonekano wa kisanii tofauti na nilivyokuwa kabla sijafika Coco Beach.
Ni zipi ndoto zako kupitia muziki unaoufanya?
Ndoto zangu ni kuja kuwa na mafanikio makubwa kiuchumi yanayotokana na sanaa. Nataka kufanya mziki wenye faida. Sipendi kuja kuwa mtu maarufu ambaye sina pesa. Kwa hivyo natarajia kufikia hatua kubwa zaidi kufanya mziki huu ninaofanya uje kuwa mziki wa kibiashara. Niweze kurekod, Niingize nyimbo zangu kwenye radio na TV station.
Ni upi wito wako sasa kwa jamii nzima?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba watu wasikae bure, wajishughulishe. Jishughulishe kwa kipaji ulichonacho, fanya biashara, fanya unachokiweza kutengeneza kipato. Usikae tu unatesa wenzio na wewe mwenyewe unajitesa.
He came to the woman who sat there beside had a strange look on.
Watu wanasema mwanzo mgumu. Kwa hiyo mimi nimeanza pia kwenye mazingira magumu hayo hayo. His big hands were closed. He looked like a mountain. For a minute I thought I was dead. But he started shaking, his big heart was breaking. He came to the woman and said, "You picked a fine time to leave me, Lucille. With four hungry children and a crop in the field. I've had some bad times, lived through some sad times. This time your heart in one here."